Hivi huwezi ukalacha shetani afu ukatoka salama.
Ehe. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kama ni hela tuliokula hela za wanaume, Bwana asifiwe, lakini hatukupata chochote.
Ndio. Nyingi. Amen. Chochote.
Ila mimi namshukuru Mungu aliniponya katika tukio lile.
Ndio.
Ili nije nikwambie wewe mwanamke unayesikiliza sauti hii, wewe mwanamke unayenisikia, ukitoka hapo ukaenda kuzini na umesikia sauti hii, lolote litakupata, la sivyo uje uokoke.
Ndio. Na. Ndio. Ndio. Na. Lolote takupata. Ndio. Na.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hivi, naongea hivyo sibahatishi, kwa sababu mimi nimeokoka kweli.
Ndio. Ndio.
Ndio maana shetani amenitega, ananilingishia fedha kwamba chukua fedha hii weka mfukoni, hamna aliyekuona, hamna aliyekuona, ili uje useme uongo, ili nije ushuhudie, nishuhudie uongo.
Sana sana. Na. Sana. Ndio. Ndio. Na. Ndio. Na.
Nikasema hapana, leo lazima mtu aokoke.
Hapana.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, haleluya, amen.
Ndio. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen.
Nilikula hela sasa bwana.
Ndio.
Kuna mwanamume mmoja amenikamatisha.
Amen.
Sijijua nilikamatishaje, nikajikuta tu niko geto, kwa kipindi kile linaitwa geto.
Ehe.
Bwana asifiwe, haleluya.
Ehe. Eh. Amen.
Nikajikuta niko mle bana, nimebananishwa.
Uko geto.
Akaniambia hivi leo, kipindi hicho nilikuwa niko TAG. Si unajua walokole wa TAG.
Na. Eh.
Nimeokoka lakini nazini.
Azim.
Nimeokoka lakini nina chati na wanaume.
Ndio.
Nimeokoka lakini na danga.
Ndio.
Nimeokoka lakini navaa ilizi.
Na.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikabananishwa kwenye geto la mwanamume.
Ukabananishwa.
Nimeingia mle bwana, nimekaa.
Umekaa.
Akaniambia leo lazima ulipe hela zangu.
Lazima ilipe.
Nikamwambia Bwana wewe nisamee. Sikusamee, nakwambia leo lazima utoe. Nikasema we lazima.
Lazima. Ndio.
Nikasema sawa Bwana. Bwana nimekaa kidogo hivi kasogeza panga pembeni.
Ndio. Asi.
Nikasema tena, kumbe yuko serious.
Tena. Ndio.
Hey, huku na huku, huku na huku, nikamwambia Bwana mimi nimeathirika. Ha! Ha!
Ha.
Ha!
Eti.
Ni kama bahati.
Da.
Yaani ni kama bahati.
Kabati.
Dada unayenisikiliza, ukisema ujidanganye, useme hivyo kwa wakati wa sasa, kwa hali ya sasa, anakwambia hata mimi nilikuwa nao toka zamani.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Toka zamani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nilipomwambia, niliposema ile kauli, nikashtukia tu mtu kii chini amekaa.
Ehe. Amekaa.
Amekaa kwenye kitanda, nguvu zimenyisha.
Eh.
Akaniambia leta simu yako, nikampa. Akaniambia viatu hivi hapa utoki navyo, nikamwambia sawa. Nikatoka peku, sina simu, nikasema lakini nimeokoka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini wewe wa leo sema kwamba na mimi nitasema tu nimeathirika. Anakwambia hata mimi niliathirika toka zamani sana.
Toka zamani.
Toka zamani.
Toka zamani.
Sasa nilikuona pale ili nije nikwambie wewe mwanadamu ya kwamba Mungu ndio utoshelevu.
Ndio. Ndio. Ya kwamba. Ndio.
Mungu ndio utoshelevu wa mambo yote.
Anatosha yeye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ndio kila kitu.
Kila kitu.
Mungu ndio kila kitu.
Kila kitu.
Sijui pengine ningeweza pale, siwezi nikajua pengine hatima yangu ilikuwa inaishia pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisingeweza kupata ukimwi lakini ningepata mimba.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisingeweza kupata ukimwi lakini ushuhuda wangu ungekuwa umeharibikia pale.
Ungeharibika.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey. Mwingine unaweza kusema mimi nina dini yangu.
Na dini yangu.
Mimi na dini yangu haiwezi kuniambia lolote.
Ndio.
Mpendo, nikwambie jioni ya leo, mimi hapa nilikuwa na dini ina watu wengi kuliko dini yako, yani ilikuwa ina waumini wengi kuliko dini yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini tulikuwa tunafanya machafu pamoja na kuwa na hiyo dini, lakini tulikuwa tuna mambo machafu.
Naam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Pamoja na kuwa na hiyo dini tunavaa nguo ndefu, ni kweli, lakini ndani tuna mambo ya ovyo, tunasema uongo.
Ndio. Ovyo. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na dini ni jambo moja, lakini kuwa na Yesu ni jambo lingine.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unamhitaji Yesu katika maisha yako.
Sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisomee Luka 19 mstari wa 31.
Yesu. Luka Mtakatifu sura 19 mstari wa 31, Biblia inasema, Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua?
Ndio. Ndio.
Semeni hivi, Bwana anamuhitaji.
Ndio. Ndio.
Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia.
Ndio.
Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, mwenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda?
Ndio. Ndio. Hapana. Samahani mtumishi, nahitaji ile habari ya tajiri na Lazaro. Ni Luka 16.
Luka 16 mstari wa 19.
Naam.
Biblia inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ndio. Ndio. Tajiri. Ndio. Ndio. Ndio.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Lazaro. Ndio. Ndio.
Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake.
Ndio.
Ikawa yule masikini alipokufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ndio. Ndio. Naam.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Ndio.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akalia akasema, E Baba, nihurumie.
Ndio. Ndio.
Ibrahimu, nihurumie.
Ndio.
Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Naam. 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 Naam.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya.
Mm. Naam. Naam. Ndio.
Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ndio. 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 Naam.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Ndio. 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 Ndio.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Ndio. Naam. Ndio. Watatu.
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Ndio. Naam. Naam. Bwana asifiwe.